Nimekupata. Mimi nitawauliza the investors there kwamba their concerns, address them.
Naam, asante sana mheshimiwa, na vilevile mwelekezi wetu, asante sana Fred kwa kuweza kusema kwamba mgeni wetu apate kuongelea kwa mwisho kabisa swala la siasa za kanda, regional politics, haswa eneo la South Sudan, eneo la Sudan kule, na ningependa sasa wenzangu wapate kukamilisha swala hilo. Joe Hakonga Junior, najua uko sawa sana upande ule, upate kutuelekeza dakika chache chache siasa za kanda Afrika Mashariki ambazo mheshimiwa tena ni doketi yake, tupate kukamilisha pale.
Naam, nashukuru sana. Tunapomalizia upesi ni kwamba tumeona malumbano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tuliona kuwa viongozi wakuu, Rais wa Rwanda Paul Kagame alijitokeza, Rais Felix Tshisekedi wa kule DRC, wakapatana kule Marekani, na hata rais wetu Daktari William Samoei Ruto alikuwepo, na ikawa kwamba wakaingia kwenye mkataba, nadhani waliuita Washington jambo kama lile Accord, naam.
Accord.
Na katika kule kukubaliana ilikuwa ni kama kejeli, kwa sababu baada ya hata yale makubaliano na viongozi wakaonekana kusalimiana, bado kulianza vita tena. Lile kundi la M23 likawa linashuhudiwa kule kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hiyo inamaanisha nini? Na wakati kunapotokea joto la malumbano kama lile, Afrika Mashariki inaathirika kwa njia gani, Bwana Waziri?
Kwanza kwa mambo ya hiyo Washington Accord, hata mimi nilikuweko. Niliandamana na rais wa Jamhuri ya Kenya kwa process hiyo ya kuona Rwanda na DRC wakiweka sahihi. Nataka tufahamu kwamba wakati waliweka sahihi hiyo ni kama 15% of the process, lakini ile 85% ama 80% ni kule DRC yenyewe hii, katika bara la Afrika, ile negotiations zizidi, ile ilikuwa kama ceasefire kujaribu kupunguza. Na mara kwa mara wakati watu wamekuwa wakizozana kwa muda mrefu, hii vita ilianza kabla mimi sijazaliwa na bado inaendelea. Okay? Sasa wale wanazozana itabidi waongeleshwe, wawekwe kwa mikutano, wawe na negotiations mpaka wafanye nini? Watulie. Hatuwezi tukafikiri kwamba kwa sababu wameweka tu sahihi mambo yamekwisha. Ukienda sasa kule Gaza, Israel waliweka sahihi kwa mkataba kwamba sasa vita vimefanya nini, vimetulia. Lakini hata mpaka wa sasa bado nasikia kwamba hapa na pale kumekuwa na visa kadhaa. Kwa hivyo katika bara la Afrika itakuwa vizuri kwamba ile program ambayo ilikuwa imeanzishwa ya African Union, ile ambaye Mheshimiwa Rais Ruto na Mheshimiwa Mnangagwa, East African Community na SADC pamoja na African Union kuja pamoja na kuweka wazee kama wakina Obasanjo na kadhalika, hata Uhuru. Hiyo process ni vizuri pia izidi, kwa sababu hiyo ndio itakuwa ikiwawezesha kule mashinani kuzungumza, kwa sababu hautafikiri kwamba Amerika haitakuwa hapa kila siku kuja kuambia wafanye hivi. Ni lazima sisi wenyewe pia kama Waafrika tuangalie hayo maneno
Asante.
Labda mwenzangu Benjamin.
na inatuadhiri, yeah, kwa sababu tusipochunga, kuna wakimbizi hapa kutoka DRC, kuna wakimbizi kutoka South Sudan, kuna wakimbizi kutoka Sudan, bado kuna wakimbizi wengine kutoka Somalia. Tukizungumza saa hii, Kenya ina wakimbizi karibu milioni 1. Hata juzi hii fujo wameanza kule South Sudan, wameanza kuingia tena wale ambao wanatoroka vita. Na wakija hapa, kwa sababu sisi pia tunazingatia haki za binadamu, lazima wapate chakula, lazima wapate maji, mifugo yao ilindwe, watoto wao waende kwa shule.
Wapate security. Na hiyo inatoka kwa pesa kwa ushuru wa nani? Ushuru wa Kenya. Kwa hivyo vita vikienea katika sehemu yetu, hata ingawa hauko pale pahali ambapo wanapigana, lakini ushuru, badala ya ushuru kwenda kujenga shule, tutatumia ushuru wetu sasa kuhakikisha kwamba binadamu wenzetu ambao wamepata shida wapate chakula. Kwa hivyo lazima tujue.
Asante.
Asante sana pia Robert, pia kuna yale mataifa ambayo yako hapa karibu kwetu kando na South Sudan na kule Gaza. Turejee tu hapa kwetu ambapo kuna Uganda na hapa Tanzania. Kumekuwa na tokeo ambapo kulikuwa na Wakenya ambao wana